Zao la mbono au nyonyo, kwa Kiswahili ni mbono, kila wanaita nyonyo au nafikiri ni nyonyo. Kwa hiyo kwa wastani wa hili shamba lina ukubwa wa eka moja. Hili zao kidogo linachelewa kwenye kukua, yaani toka kupanda hadi kuvuna. Kwa mfano unaweza ukapanda kuanzia mwezi wa kwanza, mavuno yake unapata mwezi wa saba hadi wa nane. Kwa hiyo ni zao ambalo watu wengi hawawezi kulilima kwa haraka, yaani ni zao ambalo linachelewa shambani, na ndio maana hili zao liko maeneo machache kwa Tanzania. Kwa Tanzania hapa mkoa ambao unaolima hili zao ni chache sana, yaani ukikute watu wanalima zao kama hili ni maeneo machache sana. Ndio maana watu hawawezi kulima shamba kubwa kwa sababu ya kuchelewa, mavuno yake yanachelewa kidogo. Lakini kwa sasa hivi mwamko umekuwa mkubwa, Watanzania wanaweza kulima zao hili kwa wingi kwa sababu ya mahitaji ya hili zao. Yaani wanunuzi wamekuwa wengi. Ukiangalia upande wa soko pia soko limekuwa kubwa kwa sababu hili zao lina mahitaji mengi. Yaani mafuta yake ya hili zao yanatumika katika sekta nyingi. Kwa mfano yanatumika katika upande kutengenezea lotion, vipodozi, kwa mfano vipuli, kulainishia vipuli vya magari, breki, labda kwenye upande wa ndege pia yanatumika katika kulainishia vipuli vya ndege. Na ndio maana haya mafuta kwa sasa hivi yanauzwa kwa bei kubwa sana. Kwa mfano kwa huku kwa kijijini mafuta haya wanayatengeneza, ila wanatengeneza kwa njia asili ambayo wanafanya kuyapika. Yaani kupika. Kisha uchuma huu, kisha ya chuma ndani kuna matunda ambayo matunda haya wanayakausha, wanayaanika, baada ya hapo wanayapika. Wanapika, wakishapika yanatoka mafuta ambayo wanachuja. Mafuta haya kwa lita moja inauzwa shilingi 10,000 hadi 15,000 kwa lita moja. Mfano haya mafuta ni mazuri sana kama una mtoto mdogo pia, kama kuna mtoto mdogo, umezaa mtoto mdogo, pia ni mazuri kwa ajili ya kupaka, kwa ajili ya watoto. Yanalainisha ngozi, yani mtoto ngozi inakuwa nzuri, inakuwa soft, hata watu wazima. Lakini kidogo yana harufu mafuta yake wakiyapika kwa njia ya asili. Lakini kama kwa kiwandani, wakiyapika kwa kiwandani, wakiyatengeneza kiwandani, inakuwa ni mazuri. Ndio haya mafuta yanayotumika kwa ajili ya kupaka kama mgando na mambo mengine. Kwa hiyo zao hili linalimwa maeneo machache hapa Tanzania. Sana sana linakubali sana kwenye ardhi ya mkoa wa Dodoma. Hapa tuko Dongo, au si? Ni zao la mbono au nyonyo. Kwa Kiswahili ni mbono, kila wanaita nyonyo au nafikiri ni nyonyo. Kwa hiyo kwa wastani wa hili shamba lina ukubwa wa eka moja. Hili zao kidogo linachelewa kwenye kukua, yaani toka kupanda hadi kuvuna. Kwa mfano unaweza ukapanda kuanzia mwezi wa kwanza, mavuno yake unapata mwezi wa saba hadi wa nane. Kwa hiyo ni zao ambalo watu wengi hawawezi kulilima kwa haraka, yaani ni zao ambalo linachelewa shambani, na ndio maana hili zao liko maeneo machache kwa Tanzania. Kwa Tanzania hapa mkoa ambao unaolima hili zao ni chache sana, yaani ukikute watu wanalima zao kama hili ni maeneo machache sana. Ndio maana watu hawawezi kulima shamba kubwa kwa sababu ya kuchelewa, mavuno yake yanachelewa kidogo. Lakini kwa sasa hivi mwamko umekuwa mkubwa, Watanzania wanaweza kulima zao hili kwa wingi kwa sababu ya mahitaji ya hili zao. Yaani wanunuzi wamekuwa wengi. Ukiangalia upande wa soko pia soko limekuwa kubwa kwa sababu hili zao lina mahitaji mengi. Yaani mafuta yake ya hili zao yanatumika katika sekta nyingi. Kwa mfano yanatumika katika upande kutengenezea lotion, vipodozi, kwa mfano vipuli, kulainishia vipuli vya magari, breki, labda kwenye upande wa ndege pia yanatumika katika kulainishia vipuli vya ndege. Na ndio maana haya mafuta kwa sasa hivi yanauzwa kwa bei kubwa sana. Kwa mfano kwa huku Kwa kijijini mafuta haya wanayatengeneza, ila wanatengeneza kwa njia asili ambayo wanafanya kuyapika, yaani kupika. Kisha uchuma huu, kisha ya chuma ndani kuna matunda ambayo matunda haya wanayakausha, wanayaanika. Baada ya hapo wanayapika, wanapika. Wakishapika yanatoka mafuta ambayo wanachuja. Mafuta haya kwa lita moja inauzwa shilingi 10,000 hadi 15,000 kwa lita moja. Mfano haya mafuta ni mazuri sana kama una mtoto mdogo pia, kama kuna mtoto mdogo umezaa mtoto mdogo, pia ni mazuri kwa ajili ya kupaka kwa ajili ya watoto, yanalainisha ngozi, yani mtoto ngozi inakuwa nzuri, inakuwa soft, hata watu wazima, lakini kidogo yana harufu mafuta yake wakiyapika kwa njia ya asili, lakini kama kwa kiwandani, wakiyapika kwa kiwandani, wakiyatengeneza kiwandani inakuwa ni mazuri. Ndio haya mafuta yanayotumika kwa ajili ya kupaka kama mgando na mambo mengine. Kwa hiyo zao hili linalimwa maeneo machache kwa hapa Tanzania, sana sana linakubali sana kwenye ardhi ya mkoa wa Dodoma. Hapa tuko Dongo, au si? Kata.